Yusufu, dakika 90 zimetamatika na wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na alama tatu muhimu. Mlikuwa ni mchezo wa aina gani kama wewe mchambuzi umeonaje?
Ulikuwa ni mchezo mgumu kwa KenGold, lakini ulikuwa ni mchezo rahisi kwa Simba kwa sababu hata kabla ya mchezo kuchezwa watu wengi waliamini kutokana na numbers ambazo KenGold anazo kwenye ligi, lakini mbali na numbers alizonazo, namna ambavyo anacheza, basi mchezo ungekuwa zaidi kwa upande wa Simba, kwa sababu ukimtazama kwenye ligi amecheza michezo karibia 10, kama sikosei ulikuwa unachezwa mchezo wa 11. Katika hiyo michezo ambayo amecheza, mchezo mmoja pekee ndo ameshinda, lakini michezo mingine mitatu ameenda sare, kwa maana amefanikiwa kukusanya alama 6, lakini michezo yote ambayo imebaki amepoteza. Kwa hiyo unaona si timu ambayo ingekuwa tishio mbele ya Simba, kwa maana ingeingia kama timu ya kwanza. Kwa namna yoyote timu yenye daraja la kawaida mbele ya Simba ama Young Africans huwa inaingia kama timu ya pili, na kuingia kama timu ya pili ni pale ambapo unakubali kukaa kwenye eneo lako, and then wewe unakuwa unatumia ile faida ya mipira ya counter attack, na ndicho ambacho KenGold walikuja nacho leo, na ndo tafsiri ya kwamba ubora wa madaraja ya kiuchezaji, shida ndo inakuja hapa, namna gani ambavyo unaweza ukawa unajibu maswali ambayo unaulizwa. Hilo ndo sehemu pekee ambayo Simba walifanikiwa kwenye mchezo wa leo. Nafikiri kwa kipindi cha kwanza wamecheza kwa nidhamu kubwa KenGold kabla ya Simba kupata bao, kwa sababu muda mwingi wamecheza kwenye eneo lao wakiwa wanaziba ile mianya ambayo ingewafanya Simba washinde mabao kiurahisi. Na baada ya hapo Simba wanapata bao la penalti ambalo limekwenda kuwanyong'onyesha KenGold na kuwahamasisha Simba kwamba kumbe inawezekana. Baada ya kupata goli la pili ni kama unaona KenGold wanaamini kwamba mchezo umeisha kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa nacho mfululizo. Lakini ni mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa sababu KenGold wanaamini kwamba mchezo pekee ambao unaweza ukawa unawatangaza wao kwenye madaraja mchezaji mmoja mmoja, kwamba tujue KenGold kuna wachezaji wa aina gani, ni mchezo dhidi ya Simba ama mchezo dhidi ya Young Africans. Na ndio maana timu nyingi ama wachezaji wengi wa hizi madaraja ya kati huwa wanatumia nguvu kubwa sana pale ambapo wanacheza na Simba ama na Yanga kuweza kujipapatua, kuonyesha kwamba pia kwenye timu yetu tuna aina ya wachezaji ambao tunaweza tukawa tunapishana na timu kubwa na bado tukaibuka kama timu ya kwanza. Sio utawapongeza pale ambapo wanapata matokeo chanya kama ambavyo ilikuwa kwa Tabora dhidi ya Young Africans, lakini mbali na hapo uwapongezi kutokana na matokeo ambayo watayapata baada ya hapo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hivi sasa ukitazama Simba, of course kwa namna ambavyo inacheza inawezekana isikupe imani kubwa sana, lakini kwa kile ambacho wanakipata nafikiri kwa hivi sasa wanajivunia. Na hivi sasa hatuizungumzi Simba kwa daraja la kawaida kwa sababu wanapata matokeo na mpinzani wao anapoteza, sio? Siamini kwamba kwa kiwango ambacho Simba wanacho Young Africans wangekuwa kwenye ule ubora wa misimu mitatu miwili mfululizo, bado Simba ingeendelea kudaiwa na mashabiki yao na kwamba tunashinda lakini hatuna furaha kutokana na namna ambavyo timu inacheza, sio? Lakini kwangu mimi nafikiri mbali na kuangalia performance ya timu, lakini kitu gani ni muhimu kati ya performance na kupata matokeo? Nafikiri kupata matokeo ni muhimu zaidi, na ndio kitu pekee ambacho Fadlu amefanikiwa na utampongeza, kwa sababu unajiuliza kwa muda ambao amekaa kwenye timu na kile ambacho amekitengeneza. Mimi binafsi narudia hapa kwa sababu sio rahisi sana kuweza kuwakuta wachezaji ambao wako kwenye timu, mnakutana kwa mara ya kwanza, ni kama yani mnaokotana and then mnakuja kutengeneza kitu kimoja ambacho kinakuwa na matokeo chanya. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu ambaye daraja lake ni la kawaida. Kwa maana Fadlu Davids anajaribu kuonyesha kwamba yeye ni kocha pia miongoni mwa makocha wakubwa kwenye aina ya kiufundishaji. Anajua kusoma sifa na tabia za mchezaji na namna gani ambavyo naweza nikamtumia na nikapata kitu kizuri, sio? Amecheza kwenye mechi ya leo, of course alikuwa anacheza na timu ya kawaida, lakini kwa rotation ambayo ameifanya unampongeza, yani unampongeza kwa sababu anafanya rotation and then zinamletea matokeo chanya, sio? Anafanya baadhi ya maamuzi ambayo yanaonyesha kwamba yeye ni kocha mkubwa. Mechi dhidi ya CSS Sfaxien amemtoa Chef Ndo Maron, sio? Moja kati ya wachezaji ambao panga pangua kwenye kikosi cha kwanza lazima utamkuta, sio? Lakini ametoka akaingia Chamou Karaboue. Anatoka Mohamed Hussein captain, moja kati ya wachezaji bora sana kwa muda wote upande ule ambao anacheza. Anatoka anaingia Valentino Nouma kwenye mechi ambayo timu inahitaji matokeo, lakini bado anaamini kwamba Mohamed Hussein Njoo nje, ataingia Valentino Nouma na anampa kile anachokihitaji. Ulikuwa unaona baada ya pale Valentino Nouma anajaribu kuibeba imani ya mwalimu na kupiga cross ambazo zilikuwa zinaleta madhara. Kwa hiyo kocha Fadlu anachokifanya, nitakupa imani yangu kwamba mchezaji nenda anza kwenye mechi husika. Wewe ndo utanifanya mimi nionekane maamuzi ya kukuanzisha nimekosea ama sijakosea, sio? Ameanza leo na rotation ya double pivot. Amecheza na Fabrice Ngoma, akacheza na kiungo punda kwa maana ya Mzamiru Saidi Serembe. Na unaona bado alikuwa anamuofa kitu kizuri. Baadaye akarudi kwenye aina ya wachezaji ambao wana sifa moja kiuchezaji kwa maana Okejepha pamoja na Kagoma. Anakosekana Deborah Fernandez Mavambo, anakosekana Brother Hamza, anakosekana Shomari Kapombe, lakini ndo unasema no problem. Timu imepata matokeo, iko kwenye kilele, ina fly ya juu na inaongoza ligi. Kwa hiyo nafikiri kwa Fadlu Davids hivi sasa, of course anajua sina madaraja ya wachezaji wakubwa kiasi hicho, lakini nimejaribu kuunda kitu ambacho kinanipa matokeo huku nikiwa naitengeneza timu. Nafikiri kwamba kwa namna ambavyo timu inacheza, watu wengi wanalaumu ni kwa sababu hawajui football, sio? Kwa sababu tukubaliane kwamba Simba inatengenezwa, sio? Lakini katika kutengenezwa bado kuna watu wanalilia wavipate vyote kwa pamoja, kwa maana upate performance, upate pia matokeo, kitu ambacho hakiwezekani kwenye madaraja ya wachezaji mmoja mmoja. Kwa hivi sasa ni rahisi sana unawekewa Chasambi ama Joshua Mutale na Clement Mzize ukaondoka na Clement Mzize. Ni rahisi kuwekewa Jean Charles Ahoua ukawekewa Awesu Ali Awesu na Stefana Zikipa Kome Zuzwa ukaondoka nao wachezaji kwa sababu ya madaraja ya ubora walionao na kile ambacho wamewahi kukitengeneza. Lakini hawa wachezaji wako Simba kwa mara ya kwanza, na huko ambako wametoka sio kama wametoka kwenye timu kubwa tishio, sio kama wamewahi kufanya makubwa kiasi hicho, lakini bado unaona wanaonekana kuwa bora kuzidi wale wachezaji ambao wamecheza misimu mitatu miwili mfululizo kwenye kikosi kimoja kwa kuipa timu kitu ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo nafikiri kwenye sehemu ambayo utaizungumza Simba na utarudi kumpongeza kocha ni kwenye namna ambavyo ameitengeneza timu yake.
Malalamiko ni mengi sana, hasa mashabiki wa Simba wakilalamikia performance. Jicho lako la uchambuzi linaona shida ni wachezaji au tekniki za mwalimu hazijakaa vizuri?
Nafikiri madaraja ya wachezaji ndio bado amekuwa changamoto ukija kwenye performance. Yaani unao wachezaji ambao wanaweza wakawa wanakupa vitu viwili kwa wakati mmoja.
Unazungumzia quality ya
Quality, yes, ya mchezaji mmoja mmoja.
hiyo ndio shida ndani.
Hiyo ndo shida. Chasambi yuko Simba kwa msimu wa pili mfululizo. Kwenye mechi za kimataifa kocha hajaanza naye kwenye kila mechi, sio kwa sababu labda ni mchezaji mmoja mbaya, lakini uzoefu wa kile alichonacho, daraja la ubora alionao, unagundua bado unaweza ukawa changamoto ya kile ambacho kocha anakihitaji, sio? Nilikuwa najaribu kutoa mfano, unawekewa hivi sasa Okejepha Aucho, utaondoka na Aucho kwa sababu amekupa imani kwenye misimu kadhaa akiwa Young Africans, kitu alichokifanya, sio? Ni rahisi kusema kwamba Yanga ina wachezaji bora, lakini Simba ina wachezaji bora kwenye numbers. Yanga ina wachezaji bora kwenye majina kwa hivi sasa, acha msimu miwili ama msimu uliopita. Kwa hivi sasa Yanga ina wachezaji bora, lakini Simba ina wachezaji bora kwenye numbers.
Kwa maana hiyo sasa, Yusufu, kama quality ya wachezaji, eneo gani ambalo dirisha dogo limefunguliwa, eneo gani ambalo unaona Simba Sports Club wakifanya marekebisho kidogo at least hali inakuwa vizuri?
Kabla sijafika hapo, nilikuwa namalizia hapo. Ateba wakati anaingia alikotokea alikuwa na assist 8, goli 1. Hakuna mbe alimpa imani anaweza akaacha goli la kwanza la Fadlu, lakini hivi sasa ana goli 5 kwenye ligi. Amefunga magoli mawili leo, alikuwa na mabao 3, goli 5. Tafutie mshambuliaji ambaye of course ana misimu mitatu mfululizo miwili kwenye ligi ya NBC ana magoli 3. Ni changamoto, sio? Kwa hiyo hapo ndo Fadlu amefanikiwa. Sina wachezaji wakubwa kwa majina, kwa numbers, lakini natengeneza timu yangu icheze kitimu zaidi ya kusaidiana kwenye majukumu. Yaani kocha bora ni yule ambaye anawatengenezea wachezaji wake mazingira. Najua madhaifu ya Jean Charles Ahoua hawezi kuoperate kwenye namna ambavyo mimi nahitaji, kwa maana kunipa mikimbio kwenye maeneo yote ya uwanja, kunipa mwendelezo wa kila alichonacho, lakini namtengenezea mazingira ya kucheza eneo kubwa la uwanja, kwa maana eneo dogo la uwanja, ili anipe ninachokihitaji kutoka kwake. Simba wako dirisha dogo hivi sasa. Wanahitaji, kwenye swali lako sasa na kujibu kwa macho ya nyama ambayo Mtu yoyote akitazama Simba anahitaji namba 10 mwingine. Yaani mbali ya namba ambazo Jean Charles Ahoua, lakini bado Simba anahitaji namba 10 mwingine kwa sababu Jean Charles Ahoua ni mzuri kwenye kuhukumu matukio pekee. Kwamba imetokea penalti mimi nitafunga, imetokea faulo nitatoa assist ama nitafunga. Lakini kwenye namna ambavyo mechi ni ngumu, timu imekamatwa au amua mechi, utaona na struggle, sio? Simba anahitaji kiungo mkabaji mwingine mwenye uwezo wa kunusa hatari na kuilinda back four kwa hali ya juu. Wanaye Yusuf Kagoma ni sawa, lakini majeraha yanamsumbua. Okay, Jefa bado hajaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Sioni kama Simba ama kocha atahitaji kuendelea kumpa muda mchezaji, kwa maana nasubiria muda ambao utakuwa tayari uanze kunipa ninachokihitaji, sio? Kama ambavyo ipo kwa Joshua Mutale. Sidhani kama ili Simba aongeze wachezaji, sidhani kama Joshua Mutale atabaki kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo nafikiri kwenye eneo la namba 10 ni muhimu zaidi, kwa maana kupata mchezaji ambaye tunaita playmaker anaweza kucheza 8 na 10. Huyo ndo mchezaji ambaye Simba anamhitaji, namba 6 na beki wakati mwingine, kwa sababu hivi sasa machaguo ya Fadlu Davids iko wazi. Shefondo Marona, Abdulrazak Hamza. And then unamtazama Chamou Karaboue anaingia kama chaguo la pili kwa sifa alizonazo, lakini kuna wakati Abdulrazak Hamza anakosekana. So unahitaji mchezaji ambaye atakuwa changamoto nzuri kwa ama atakayekuwa anaunda partnership ya Yesh na Shefondo Marona.
Nikushukuru sana.
Asante.